Baada ya kumalizika kwa mechi za kirafiki huko katika taifa la Sudan, wakicheza na Al Hilal ya Sudan, lakini pia wakicheza na klabu ya Asante Kotoko kutoka huko katika taifa la Ghana, wekundu wa Msimbazi Simba tayari wao wameripotiwa kuwa wanarejea katika taifa la Tanzania kwa ajili ya kuendelea kujiweka tayari katika mechi ambazo zinafuata mbele yao, ikiwa ni pamoja na za Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini pia maandalizi ya mechi za kimataifa kwa maana ya klabu bingwa katika bara la Afrika. Hii ni mara baada ya siku ya jana kuwa wamecheza mchezo dhidi ya Al Hilal na wakawa wamekubali kipigo cha bao 1-0, lakini pia wakiondoka na rekodi ya kuwafunga Asante Kotoko ya Ghana bao 4-2. Baada ya mchezo wa jana kuwa umemalizika, walionekana viongozi wa Al Hilal lakini pia viongozi wa Simba wakikabidhiana zawadi mbalimbali, Simba wakitoa jezi pamoja na skafu zile wakiwakabidhi viongozi hao na zawadi nyingine, lakini pia hata viongozi wa Al Hilal na wao wakitoa zawadi zao kuwakabidhi viongozi wa Simba, wakati Simba wao wakipokea zawadi kutoka kwa mwenyekiti wa klabu Murtaza Mangungu. Hii ikiwa ni ishara ya urafiki, ikiwa ni ishara ya ukaribu, ikiwa ni ishara ya uhusiano mwema na klabu hii hapo ya Al Hilal ya Sudan, ambao muda si mchache endapo kama Yanga atafanikiwa kuwa amepita na kufika katika raundi ya pili ya mashindano ya kimataifa kwa maana ya klabu bingwa Afrika, lakini pia Al Hilal na wao kama watafanikiwa kuwapiga St George na wao kuingia katika hatua ya pili, basi watakutana hawa, watamenyana. Yote kwa yote, hiki ndicho ambacho kinaendelea katika upande wa klabu ya Simba. Wachambuzi kila mmoja anazungumza la kwake kuhusiana na viwango vya wachezaji wa klabu ya Simba, na unaweza ukapita huko kuangalia hasa ni nini ambacho wamekiandika.